Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaa mwenyewe kasema aseme anavyotaka, si ndio? Mi sitaki pesa yako bro, sitaki pesa yako. Oya bro, kuharibu brand ya mtu ni ngumu, si ndio? Yaani ni kosa hilo, si ndio? Lakini mwenyewe kasema, na mimi natoa challenge. Kama una lila kumpakazia ujamaa mwanangu, mpakazie. Mimi na kwanza naanza bro. La kwanza mwanamume ongea sana, anaongea kidogo anafahamika. La kwanza ujamaa mshirikina. Na shirki baba, shirki mbaya. Shirki mbaya. Oya, kama una jamaa unamsupport bro, nawe unalo. Ukaenda kumsifu bro, alafu Muislamu unamsifia ujamaa, na wewe unalo bro. Msifie hivyo hivyo jamaa. Sio nataka milioni 1, milioni 1 upati, milioni 1 upati, na ushamsifia bure. Mchana unavyojua mchane bro, kwa sababu unaambiwa katika vitu hivi vitatu, kama dhambi unaambiwa dhambi huwezi kunini kuizungumzia, yani huwezi kuizungumzia, yani iachwe, si ndio? Basi kaa kimya au isemee au pigana kwa ajili ya yani hiyo dhambi iachwe, iachane nayo. Mimi nimepewa kauli ya kusema bro, mimi nasema kauli ya kusema kama we Muislamu sasa, Muislamu sasa, Muislamu bro, alafu unamshabikia ujamaa na wewe unalo ujamaa mshirikina, hata kama hafanyi ushirikina, lakini ana usupport ule ushirikina, ana usupport hizo content zake ukiziangalia, ana support ule ushirikina bro. Alafu wewe mwanangu unajiita muumini, unaja kujiangalia bro, vipi? Kumbe ulikuwa unamsupport mshikaji. Kwa hiyo umepewa nafasi ya kumchana mchane, acha ushirikina. Afu mimi sikutagi, sikufanya chochote na seki hashtag yako utavyojua utafanya, umesema mwenyewe useme unavyojua na umeweka competition, si ndio? Okay, amesha kusema uache ushirikina na Waislamu wenzangu bro, afu na mfollow mshikaji. Afu da kuna watu kibao wa kuwafollow mwanangu, na follow jamaa mshirikina mwanangu, acha zako bro hizo.